Mambo vipi, mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kwamba subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Umebaki mwezi mmoja dirisha dogo kufunguliwa ndani ya Tanzania. Sasa kuelekea dirisha dogo, kuna baadhi ya wachezaji ambao kwa klabu zao wanamaliza mikataba yao, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao baada ya kumalizika kwa msimu huu watakuwa tayari wamemaliza mikataba yao ndani ya klabu zao. Sasa winga kutoka nchini Ghana, Bernard Morrison, baada ya kumalizika kwa msimu huu kuna uwezekano mkubwa akaondoka zake ndani ya klabu ya Simba. Mpaka sasa upande wa klabu ya Simba hawajaonyesha nia ya kutaka kumwongeza mkataba mwingine licha ya mkataba wake kuelekea ukingoni. Morrison alisaini mkataba wa miaka miwili kuichezea Simba mnamo tarehe 1 Julai 2020 na mkataba wake utamalizika Julai 2022 baada ya kumalizika msimu huu. Tangu msimu huu kuanza, kwa upande wa Morrison mambo yamekuwa magumu, kwani kwa hajaweza kufunga goli wala kutoa asisti. Wakati huo klabu ya Simba imeanza kuwafuatilia baadhi ya wachezaji wanaocheza eneo la mbele kutoka nje ya nchi. Kuna taarifa ambayo ilipenyezwa siku ya jana kwamba klabu ya Simba tayari imeanza mchakato wa kuangalia kusajili mshambuliaji mmoja na mawinga wawili. Hivyo nafasi ya Morrison kusalia ndani ya Simba kwa msimu unaofuata inaweza kuwa ngumu kama ataendelea na kiwango ambacho anaonyesha hivyo sasa. Lakini pia wakati huo huenda klabu ya Yanga ikaonyesha nia ya kutaka kumrejesha winga huyu kunako klabu hiyo, kwani bado hata pia kwa upande wa Yanga wanatamani kuwa na mchezaji wa aina ya Morrison. Hivyo kama Simba wakichelewa, basi mchezaji huyo atasepa zake. Lakini bado kuna taarifa ambazo zinaendelea kusambaa zikiwa zinamuhusisha Morrison kuomba kurejea tena ndani ya klabu ya Yanga. Lolote linaweza kutokea baada ya kumalizika kwa msimu huu, kwani mpaka sasa kwa upande wa Simba hawajaonyesha nia ya kutaka kumuongeza mkataba mchezaji huyo. Kwa upande wako, unadhani Morrison ndo huyo anamaliza mkataba na klabu ya Simba hawajaweza kuongea naye kuhusiana na kumuongeza mkataba mpya? Je, kwa sasa anastahili kusepa zake au Simba tena wamuongeze mkataba ili msimu ambao unafuata aendelee kusalia ndani ya miamba hiyo? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitayapitia. Naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Huko Instagram nitafute Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia hivyo hivyo, Swahili Media. Asante.